Wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Sengerema, ndugu viongozi tuliofuatana nanyi kutoka mkoani, lakini viongozi wa jumuiya, wajumbe wa baraza la wazazi wilaya ya Sengerema, viongozi wa kata ya Nyamazugo, mheshimiwa diwani na wananchi wa kata ya Nyamazugo na Sengerema kwa ujumla. Uchungu wa mwana, mtoto mleavyo, samaki mkunje. Ndugu mwenyekiti, mimi nitasema kwa ufupi sana, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu mengi niliyopaswa kusema wenzangu wamekwisha yasema. Kwanza ni washukuru nyote kwa umoja wenu. CCM oye! Wazazi oye! Ndugu wananchi, ndugu wanachama wenzangu, ilipoanzishwa jumuiya hii ya wazazi tulipewa majukumu makubwa matatu ya kusimamia, na haya ndio umekuwa msingi mkubwa wa kuisimamia jumuiya yetu na Chama cha Mapinduzi. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, tumefanya hizi sherehe kwenye mkoa wetu kwa mara ya kwanza, tulifanya wilaya ya Misungwi, kata ya Mbarika, na ninyi mliohudhuria mliona sherehe ilivyokwenda. Sasa leo tumekuja Sengerema. Moja ya mambo ambayo tumesisitiza na kuja kufanya ni swala la mambo matatu tuliopewa jumuiya kwenda kuyatekeleza. Jumuiya ya wazazi tumepewa mambo makubwa matatu ya muhimu ya kwenda kutekeleza. Kwanza, kusimamia elimu, lakini pili, kusimamia mazingira, tatu, kusimamia malezi. Kwa hiyo kazi hizo tumeanza kuzifanya asubuhi ya leo, na ninyi ni mashahidi. Tumeanza na kazi ya kwanza ya kutekeleza majukumu yetu ya msingi, kusimamia mazingira. Kwa hiyo kazi tumeifanya ya kwanza, tumekwenda kushiriki na wananchi wenzetu wa Nyamazugo, tumepanda miti zaidi ya 500. Sasa wito wangu katika usimamizi wa mazingira, makatibu wa elimu, malezi na mazingira, chukueni jukumu kubwa la kufuatilia masuala ya mazingira kwenye maeneo yenu. Pia tuna tabia moja, kila mwaka tuna tabia ya kupanda miti kama ambavyo leo tumepanda, lakini tukishapanda miti hatuitunzi na kuisimamia. Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi jumuiya ya wazazi, hili ni jukumu letu la msingi, na leo tumepanda miti. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa wilaya na viongozi wa kata ya Nyamazugo, miti tuliyopanda leo itunzwe. Tutakuja tuone, na hii itembee maeneo yote. Mnakuta hakuna mti hata mmoja ambao umebaki ukiwa na uhai. Kwa hiyo nitoe wito, tutengeneze kanzidata ya utunzaji wa miti, tuwe na takwimu iliyo sahihi. Tumepanda miti 500, baada ya mwaka mmoja kuja kupanda miti mingine, tuambiwe kati ya miti 500 mliopanda, miti 100 imepona, miti 400 imekufa, ili tujielekeze na namna bora zaidi ya utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni jukumu kubwa sana ambalo jumuiya ya wazazi tumepewa, na niombe twendeni tukalitekeleze. Twendeni tukalitekeleze. Miti ina faida yake. Nani asiyejua faida ya miti? Na unapokakata miti kuna madhara yake. Naomba ninukuu msemo mmoja